Siku moja Imam Malik ibn Anas rahimahullah akiwa ameketi na wanafunzi wake, alijiliwa na watu watatu wana shida, kila mmoja ana shida yake. Kaja mtu wa kwanza akata shida yake, akamwambia istaghfir rabbak, mtake msamaha Mola wako mlezi. Mtu wa pili hivyo hivyo kwa shida yake tofauti na ile ya mwanzo, mtake msamaha Mola wako mlezi. Mtu wa tatu hali ni hiyo hiyo. Watu watatu wenye shida tofauti, wote jawabu lao likawa ni moja, wamtake msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanafunzi baada ya kuondoka wale wanauliza, wanafunzi wakashangaa, ya Imam Malik ibn Anas, mbona watu wamekuja kila mmoja na shida yake na tatizo lake, lakini wote jawabu lao ni moja tu, wamtake msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Inakuwaje hivi? Akawaambia, alam taqra'u qawla Allahi ta'ala, hivi hamjapata kusoma kauli ya Allah mtukufu, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Hamjapata kusoma kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala akimnukuu Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam akiwaambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum, nikawaambia mtake msamaha Mola wenu mlezi, yursili samaa alaykum midrara, atakuteremshieni mvua yenye kheri kwenu ninyi. Wafasiri Imamu Al-Qurtubi rahimahullah anasema jumla hii au sentensi hii, kuna sentensi mahadhufu nimeondoshwa inayosema ai in istaghfartum rabbakum, mkimtaka msamaha Mola wenu, yursili samaa, jawabu shart, Allah subhanahu wa ta'ala kuleteni mvua yenye kheri kwenu ninyi, alaykum idrar wayumdidukum bi amwalin, kisha Allah atakuneemesheni kwa mali, wa banin, na watoto, wayaj'al lakum jannatin, kisha Allah atakujalieni mabustani, mashamba yenu yatamea vizuri, yatastawi mazao ya katika mashamba yenu, wayaj'al lakum anhara, kisha Allah atakujalieni mito ambayo yenye kheri kwenu ninyi, mtapata faida ya kunywa maji ya mito hiyo na faida nyingine ya kumwagilizia mashamba yenu kupitia mito hiyo. Istighfar, kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, majambo yote yanafunguka. Hiyo ni faida mojawapo. Ikawa sasa ni hata baadhi ya wanazuoni wakasema mtu akitaka mambo yake yanyooke aanze kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwanza, kisha naombe dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yawezekana hata baadhi ya matatizo tulionayo ni kwa sababu tunamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na ndivyo ilivyo. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas, Allah anasema maharibiko yamedhihiri nchi kavu na baharini kwa sababu yale yaliyochumwa na watu wanayoyafanya watu. Hii ni faida kubwa. Ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama akasema dua pekee ya kuiomba katika usiku unapokuwa unatafuta Lailatul Qadri ndani ya kumi la mwisho, useme Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Faida nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama kunna mu'adhibin wa hum yastaghfirun. Allah anasema kamwe hawaadhibu watu au mtu au jamii au kundi lolote lile hali ya kuwa linamwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Manake ni fursa nyingine kwamba unaipata upate adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ukiwa una dasturi na tabia na mwenendo wa kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, tukithirishe mazungumzo haya ya kusema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, innaka afuwun, hakika wewe ni mwenye kusamehe, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'afu anni, nisamehe. Mazungumzo haya tuyakithirishe katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.